Bado yako chini ya uwezo wa Mungu, ana uwezo wa kuyashinda. Sasa hapa inafika wakati mpaka tunamkimbia Mungu, na walio wengi huwa mpaka tunaasi au tunaacha kabisa ibada, sababu mtu mwingine analinganisha ule ukaribu alionao mbele za Mungu, zile sadaka anazotoa, ibada anazohudhuria, mwingine mpaka unyenyekevu alionao. Sasa akiona kuna mambo bado yanaendelea kumsonga, tena yanamuumiza, na kibaya zaidi ni pale unapojilinganisha na mtu mwingine asiyekuwa na Mungu au asiyekwenda ibadani. Unaweza ukajikuta mpaka anakuzidi baadhi ya vitu, anakuzidi baadhi ya mafanikio, na mwingine unaweza ukamkuta mpaka ana watu wakubwa zaidi ambao wako karibu sana na yeye kuliko wewe ambaye uko karibu na Mungu. Mtu mmoja aliwahi kunifuata, alikuwa amesumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu sana. Akaniuliza, nabii wa Mungu, sadaka ninatoa, fungu la kumi ninatoa, watoto wangu wako ibadani, nanyenyekea, nalala kwenye mikesha, kwa nini tumbo langu haliponi? Nataka nikwambie siri moja. Wewe kumtumikia Mungu na kuwa karibu na Mungu hakuzuii majaribu kuja kwako. Tena kinaweza kikawa ni kivutio kikubwa sana cha majaribu kuja kwako, ili baadaye Mungu wako ajionyeshe ni kwa jinsi gani alivyo ndani yako. Unaweza mkamwona Ayubu, Biblia inasema alimpenda sana Mungu na hakumkosea Mungu, na alikwepa sana kukutana na dhambi au kuanguka ndani ya dhambi. Lakini bado katika Biblia ukiwaangalia watu wote walioteseka na kulia kwa muda mrefu, Ayubu ni namba moja. Na ukiangalia watu waliopata hasara kubwa, Ayubu ni namba moja. Na ukiangalia watu waliopoteza vitu vingi sana tena vya thamani, Ayubu alikuwa ni namba moja. Lakini Ayubu Mungu alikuwa anamtazama kila wakati, na Mungu alikuwa anamtambua kwamba huko duniani yuko mtumishi wangu Ayubu. Hata wewe unayeenda naye, Mungu bado anatambua huko duniani yuko mtu wangu, lakini ana majaribu haya yanaendelea kwenye maisha yake. Na Mungu akutendee jambo wewe uliye kwenye majaribu makubwa. Sasa tunashindwa wakati mwingine kuielewa falsafa ya Mungu. Falsafa ya Mungu kwa namna moja au nyingine inakwenda kinyume sana na mahitaji ya wanadamu sana. Yaani unaweza ukahitaji nyumba mwaka huu, Mungu asikupe mwaka huu. Pengine alijua kwamba akikupa eneo unalo kwenda kujenga, mafuriko yatapita, utapata hasara na hautajenga tena nyumba nyingine. Unaweza ukawa na elia nyumba gari, Mungu asikupe gari, sababu Mungu anajua kwamba Akikupa gari utagongana na magari mengine, utapata ajali, utafia pale pale, na bado kuna kusudi anataka ulitende hapa duniani. Na ukaangalia bado unataka gari, unatamani uwe na gari, tembee na familia yako, fanye biashara, lakini Mungu anajua kwamba huyu mtu nikimpa gari ataondoka duniani. Kuna vitu hauna, si kwamba Mungu hataki kukupa. Mungu bado anakupenda, anajua akikupatia utakuwa ni mwisho wako hapa duniani. Anajua akikupatia atafanya watu wakuroge mapema na utakufa kabisa. Kwa hiyo kuna baraka ni za kwako, lakini kuna majira ambayo Mungu amezuia zisije kwako, sababu zikija kwako wewe hautaitwa mwanadamu. Kuna uwezekano ukaitwa mgonjwa au ukaitwa marehemu. Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Mwaka fulani nilikwenda Posta showroom, nikawa nataka kununua gari ya milioni 200. Nikapita benki kwanza kuhakikisha pesa zipo au hazipo. Kuangalia benki pesa zipo. Ngatoka hapo kaenda duka la Toyota, kaangalia gari la kwanza milioni 150. Kaenda gari la pili milioni 170. Kaenda gari nyingine milioni 90. Nikarudi benki tena, kaenda nikaangalia salio, pesa zipo au hazipo? Kakuta pesa zipo. Sasa nikakaa nifanye maamuzi, nitoe hela ninunue gari au nisitoe hela. Hela ni za kwangu na anayetaka gari ni mimi, na mwenye uhuru wa kusema na draw hizi hela ni mimi mwenyewe. Nikasema hebu ngoja kwanza nende pale DIT nionane na rafiki yangu mmoja, alikuwa anasoma pale masuala ya umeme. Nikaenda pale, ile nafika pale DIT, nimevuka barabara, kuna gari linakuja na Morogoro Road, gari nyingine inashuka na Bibi Titi Mohamed. Yale magari, dereva aliyekuwa anatoka huko kwenye Bibi Titi Mohamed, barabara ya Bibi Titi Mohamed, alikuwa anakula ice cream, anaongea na mke wake. Dereva wa huku inaonekana alikuwa anabadilisha stesheni ya redio kwenye gari. Kwa hiyo huku anaendesha mkono mmoja huku mkono mmoja huko kwenye kubadilisha stesheni. Wote wakaja wakakutana, kila gari ikageuka. Dereva mmoja akafa pale pale na mke wake naye akafa pale pale. Baada ya kuliona lile tukio, hamu ya kununua gari ikaisha. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kuna vitu unavihitaji na Mungu yuko radhi kukupa, lakini majira yake ya kukupa bado hayajafika. Akikupatia sasa hivi, inawezekana ukarogwa sana na ukashinda hospitali. Kuna uwezekano majambazi yakakuingilia na wakakatakata mapanga. Kuna uwezekano ndugu zako wakaanza kufanyia figisu. Kwa hiyo baraka zile unazozihitaji, amini kwamba majira yake kuja kwako yanakaribia, na zitakuja na utazipata na utazimiliki. Amen. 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 Yaani majira nilikuwa naenda kwenye ile gari, kwenye yale magari mawili pale, naangalia ile jamaa alivyotolewa na mke wake, Alafu cha ajabu, kapona mtoto aliyewekwa kwenye siti ya nyuma. Kuna yale magari ambayo wazazi wale wakishua, mtoto ananunuliwa kiti chake cha kukaa, siwa kinafungwa nyuma. Kwa hiyo mtoto kile kiti kwa kimefungwa nyuma, kwa hiyo peke yake alikuwa nyuma, anaendelea na maisha yake nyuma ya gari. Wazazi wako mbele, wanaendelea na maisha yao, wanabadilishana mawazo. Hawa wa mbele walikufa, akabaki peke yake. Wakati watu wanang'ang'ana kumtoa pale, katoto kanacheka tu, hakajaguswa, hakajaumia chochote. Lakini kumtoa baba yake na mama yake pale mbele, watu walitafuta shoka pale CBE, lile shoka ndo lilikuja likawa linakata vile vyuma ili vitoke, lakini huku nyuma mtoto hajaguswa. Kuna mambo haujaguswa, huko salama, kwa sababu bado Mungu anakupenda. Afya yako haijaharibika kiwango ambacho wengine wameondoka duniani, kwa sababu Mungu bado anakupenda. Sasa wewe hapo kinachokuumiza asilimia kubwa ni kukosa pesa. Hamna kitu kinachowaumiza watu wanaokwenda kanisani kama anavyoomba hapo hana hela. Hebu inua mikono yako, mwambie Mungu nipe pesa, lakini zisinifanye mwenda wazimu. Sema Mungu nipe pesa, lakini zisinifanye kichaa. Mungu nipe pesa, lakini zisinipatie kiburi. Mungu nipe pesa, lakini kama majira yake bado, Mungu ninyime wasiniroge. Sema Mungu ninyime wasiniroge. Rudia tena hiyo, rudia mara ya mwisho. Yaani kuna mtu kanyamaza kabisa, akasema hiyo sitamuki. Yaani mtu anasema waje tu, tutakutana na uchawi wao, Mungu nipe. Alafu watu walio kanisani wanasikia yupo Yesu, oh, yupo Yesu, yupo Yesu, Baba atanilinda. Sio kila wakati Yesu atakulinda. Ayubu alikuwa naye, lakini mashetani walimtandika. Hebu tamka, Mungu zuia kwanza wasiniue sasa hivi. Yaani kuna mtu hajatamka kabisa akasema Baba nazihitaji leo leo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba majira ya Mungu na majira ya mwanadamu vinatofautiana. Nilienda benki mara 4. Ilipofika saa 9 za jioni nikaondoka tena nyumbani, tena kwa kodi pikipiki. Sasa aisee, kwani ile ajali imetokea kwangu? Naenda kununua gari. Kaondoka na boda boda, namwambia bwana katisha, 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 katisha. Nafika benki, mlango uko wazi. Kasema ngoja nende nianzie kule kwanza. Nafika kule wameshafunga, kakutana na kibao kimeandikwa closed. Nikarudi benki. Kaenda benki, kaambia naomba salio. Yaani lengo langu nilikuwa nataka nijue pesa zangu zipo, sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa na pesa nyingi benki. Kwa hiyo kwa siku moja nilikuwa naamua siendi kudraw, ila naenda kuangalia zipo. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Na nilikuwa naenda kuangalia zipo. Kesho yake nikasema leo nataka nishinde na hela mfukoni. Kaenda nikatoa milioni 2. Milioni 1 huku, milioni 1 huku. Naweza nikasema nilitoa hela saa 3 mpaka kufika saa 12 jioni. Kila nilipokuwa natembea mifukoni nimeweka mikono, afu ile mikono imekumbatia vile vibunda vya pesa, natembea tu hivi. Kuna mtu ananielewa? Sasa sijajua waliokuwa wananiona walikuwa wanadhani nina fashion, kumbe mwenzenu Mwenzao nimeshikilia zile hela, Mungu nisaidie. Yaani na uhakika nazihakikisha zimo mfukoni au hazimo. Lakini namba mbili, kama kuna mtu atanigundua mpaka aje achomoe mkono, shapiga kelele. Kwa hiyo hata kutembea, nilikuwa siku hiyo siku nzima sitembei eneo ambalo halina watu. Nikitembea natembea niko na mtu mwingine, tuko pembeni namna hii, lakini yule mtu simwamini, mfukoni nimeshikilia hela zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipofika majira ya saa 10, wallahi sikuamini tena mifuko yangu ya suruali. Kuna mtu ananielewa? Niliingia sehemu nikaenda kununua kibukta, nikaingia chooni, hela nikaweka kwenye kibukta, alafu suruali mkanda nikageuzia nikafungia huku nyuma. Wewe unanielewa vizuri sana. Yaani aise, linda ulicho nacho. Linda ulicho nacho. Kuwa makini sana na ulicho nacho. Nikasema hivi, huyu mtu mpaka aje ajue kwamba mkanda nimefungia huku nyuma. Hivi sijapiga kelele. Sasa shughuli ilikuwa kwenye kulala ndani. Mara ya kwanza nalala na milioni 2 ndani kwenye kulala. Godoro nimelikata kwa pembeni, pesa nimeweka katikati, alafu nimetandaza huku na huku na huku na huku na huku na huku na huku. Siangalii kwamba godoro limeharibika. Ukipata utajiri wa ghafla shida. Utajiri wa ghafla ni shida. Kuna mambo Mungu anakwenda kubariki, lakini majira yako bado hayajafika. Na hakuna mtu wa kuzuia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia siku hiyo, kesho yake sikuenda tena kununua gari. Mpaka leo sijawahi kulinunua lile gari. Yeye anamwambiaga Mungu, kuna siku unataka gari la milioni 200. Kwa sababu niliwahi kuingia nikafunguliwa mlango kwenye lile gari, nikakaa, nikaushika usukani, nikakaa pale, wakaniwashia, nikala kiyoyozi mle ndani. Yaani haya maisha, kuna wakati hata kama una wewe nenda mahala vilipo tu. Nenda tu, ingia pale. Nenda tu, uliza tu hata bei. Mungu anaanza kujua kwamba huyu mtu anataka, ngoja nimwandalie kumpa, ngoja nimwandalie kumpa, ngoja nimwandalie kumpa. Pokea hiyo neema na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shida sio unataka nini. Shida ni majira. Majira ndilo jambo gumu. Kuna majira ambayo kuna vitu unavihitaji, ukivipata vinaweza vikakuondoa duniani. Kuna majira ambayo unalilia karama yako ifanye kazi, ukiipata pia inaweza kukuondoa duniani. Kwa kila kitu kina faida na hasara. Yaani hapo leo ulipo unaweza ukawa unashindia tembele, lakini ungekuwa na milioni 100 inawezekana sasa hivi ungekuwa na kisukari. Na tena inawezekana ungekuwa umerogwa na babu yako au jirani yako. Sababu pesa au baraka zinapoingia zinaingia na idadi ya maadui wanaokutafuta kuangamiza. Amen. Kwa hiyo wacha kwanza Mungu akuongezee nguvu nyingi zaidi, alafu aje akupe sasa ukiwa na uwezo wa kulinda kile ulichopewa, na unakwenda ukipata kwa jina la Yesu. Sasa kwa mfano mimi leo niwaulize swali, nikinunua gari nimeshazoea baraka, sijazoea? Sasa hivi nimezoea. Hata wewe sasa hivi ukiambiwa Nabii Nyakia na gari ya milioni 200 utashangaa. Lakini wakati ule naenda kuuliza gari, nimepanga chumba hiki, ila hela ninayo, sababu imeingia bila mimi mwenye hela kutarajia. Unajua kuna zile baraka Mungu anakupa hujawahi hata kumuomba. Hizo ndo baraka nilizozipata mimi. Kuna jambo hujawahi kumuomba Mungu, hujawahi kumuomba Mungu, lakini Mungu ananiambia anakwenda kukupatia. Alafu Mungu alivyo ajabu, usivyomuomba ndivyo anavyokupa, unavyomuomba ndivyo akupatie. Ndio maana siku unayoomba ule ule sato, Mungu anakupa tembele. Siku unayotamani nyama, Mungu anaachilia, unanunua dagaa mchele. Siku hauna hamu na nyama, yaani hauna hamu kabisa na nyama, Mungu anakupa hela ya nyama, unanunua nyama. Mungu akupe kile ambacho haukupanga ukipata, lakini kina thamani kwenye maisha yako. Sasa kwa mfano mimi baba yenu mnayeniona hapa, wakati niko kwenye Uislamu, mkoa mzima wa Mara, nilikuwa kwenye ile timu ya vijana waliokuwa wameteuliwa na Waarabu kwa ajili ya kwenda kufundishwa mbinu na mikakati ya kuua Ukristo Tanzania. Hapo ni ngali kadogo, shule ya msingi. Kwa tulikuwa tunabebwa, tunapelekwa msituni, mnakwenda mnalala huko, mnafundishwa jinsi ya kuua Ukristo Tanzania. Mnafundisha hata ikitokea vita unawezaje kumpigania Mtume Muhammad bila kuogopa. Unaelezwa mambo magumu hapo, bado ungali mdogo, unaelezwa mambo magumu sana sana. Lakini sikuwahi kumuomba Mungu unabii. Lengo langu nilikuwa nafanya vile ili baadaye nije niwe shehe, lakini leo mimi ndo Mungu kanifanya kuwa nabii. Nimewahi kuonana na wale wenzangu tuliokuwa nao kundi moja, mkoa mzima tulikuwa tumeteuliwa watu 19, mkoa mzima, vijana wadogo 19. Nimewahi kukutana na mmoja tu, naye alikuja hapa baada ya kuniona kwenye mtandao. Kamuuliza vipi? Akasema na mimi kweli nilishatoka bwana. Uko wapi? Na kanisa Chanika. Unaona Mungu alivyo ajabu eh? Kwa hiyo hapo ulipo kuna vitu unamuomba Mungu leo na umeng'ang'ana. Naweza nikakwambia jambo moja kwamba kuna uwezekano Mungu asikupe hivyo ulivyomuomba, akakupa vya thamani zaidi ya hivyo ulivyomuomba. Lakini nimeona gari jeusi limepita pale kama lile lile nililokuwa naangalia. Kuna mtu mwingine ameliona? Mimi nimeliona. Kumbe Mungu anaenda kunipa gari, nipigieni makofi. Mungu anaenda kunipa gari. Nimeona na pikipiki, pikipiki staki. Pikipiki hiyo ya level ya Revocatus. Haleluya. Haleluya. Yaani jamani, mimi napenda kuambia kwamba usikate tamaa na kile ulichonacho leo. Na wala usikatishwe tamaa na kile ulichonacho leo. Na usikatishwe tamaa na kiwango cha mafanikio unachokitaka ukilinganisha kiwango cha mafanikio ulichonacho. 2014 naanza huduma Kisemvule. 2012 nauza kuku wa milioni 78 kwa milioni 6. Naielewa hiyo? 2012 nauza kuku wa milioni 78 kwa milioni 6. Nitoke katikati ya jiji la Dar es Salaam Buza, niende Kisemvule nianze kumtumikia Mungu. Maisha yalinitandika. Maisha yanakutandika mpaka unakumbuka vyakula ulivyokuwa unakula. Unajua kuna wakati maisha yanakutandika, unamega tonge la kwanza, la pili, la tatu, ukinywa kikombe cha maji unasikia umeshiba. Yaani kuna yale maharage tulikula kule, maharage inafika wakati mpaka pesa ya kununulia kitunguu unakosa. Kwa maharage ili uyapate kwenye bakuli inabidi uyagandamize na tonge kwenye sahani.
Yaani unapitisha tonge hivi, unayavuta yanakuja hapa kwenye sahani pap, afu unagandamiza lile tonge pap. Sasa shida inakuja tena, inabidi unapoweka mdomoni ulimi ufanye kazi kuchangua yale maharage uliyoyagandamizia kwenye tonge yatoke, ndo sasa uyatafune yale maharage, alafu uruhusu tonge umeze. Kuna watu wana maisha hayo, wako hapa sasa hivi wanamtafuta Mungu. Wako hapa wana maisha hayo, wanamtafuta Mungu. Siku nawaona vijana wangu hapa, eti mtu mmoja wananinunulia sato mzima, afu ananiletea hata bila kumkata. Hawajui kwamba 2012 nilikuwa nakula maharage na beba kwa tonge. Kwa hiyo hata wewe unavyovitamani utavipata, lakini lazima kwanza ukione cha moto. Na si kwamba Mungu hakuoni. No, Mungu anaona. Na si kwamba maombi yako Mungu hayasikii, hapana, anasikia, anatazama. Lakini Mhubiri 3, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Mhubiri 3, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Usipoyajua majira yake utalaumu sana watu, utagombana sana na watu, na pia ni rahisi kusema umerogwa. Kuna watu hapa hamjarogwa, ni majira yenu tu bado hayajafika. Kuna watu hapa mlikuwa mmerogwa tayari imefunguliwa, majira ya baraka bado hayajafika. Na hili naomba mnielewe vizuri, hasa wanangu wa kiroho mnaosali hapa. Kuna utofauti wa kufunguliwa kutoka kwenye vifungo na kubarikiwa. Kufunguliwa ni jambo lingine, na baraka kuja kwa aliyefunguliwa pia ni safari nyingine. Na kuna utofauti wa kupona na kufunguliwa. Unaweza ukapona lakini bado hupati kile unachokihitaji, na Mungu akawa anaona. Mnaniona mimi hapa baba yenu, Mungu ananiachisha kazi, nimeshateuliwa na Mheshimiwa Rais mara mbili, nakataa kwamba mimi sitaki vyeo, mimi na cheo Mungu ameshaniandalia. Kuna mtu hapa anasema, nabii ulichezea hiyo nafasi, ningekuwa mimi nisingefanya hilo kosa. Hata mzee Ruchwani hapa anasema hivi, kweli niambie mimi ndo nateuliwa niende kabisa mbele ya Mheshimiwa Rais, anasema mimi James Inyas Nyakia Changala na hapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu na mtii mbele ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ukimaliza, Mwenyezi Mungu nisaidie, unaona watu wote. Lakini mimi nilikataa, nikasema mimi sitaki cheo cha namna yoyote. Nikasema mimi sitaki bima ya afya. Nimefanya kazi miaka 10, sichukui bima ya afya. Nikasema mimi sitaki bima ya afya sababu Mungu amenituma kwenda kuwaponya wanaoumwa. Si kuna mtu ananielewa vizuri? Miaka 10, na miaka 10 hiyo naishi na wanangu wa kuzaa zaidi ya 10, lakini sijachukua bima ya afya hata moja. Namwambia Mungu, Mungu umenituma mimi nije niponye wale wanaoumwa. Nataka katika hiki kipindi chote nione mwanangu atakayeumwa. Kama kweli Mungu nitashindwa, uwezo wako utashindwa kumponya, niko tayari kumzika. Kama mke wangu niko tayari kumzika. Nilipata jaribu wakati mwanangu mmoja anazaliwa. Mke wangu damu yake ni O positive. Tulitafuta damu Dar es Salaam mzima na anatakiwa afanyiwe operation. Damu iko Kagera, inahitaji ndege ya kutoka Kagera ije Muhimbili. Halafu unatumia gharama zako, lakini wakati huo ni mtumishi wa serikali mwenye ngazi ya cheo ambacho kama unalipiwa bima ya afya, unalipiwa bima ya afya ambayo ni ya ngazi nzuri.
Nikaitwa na mwajiri wangu nikamwambia, bwana Nyakia, kwa nini unahangaika? Kadi yako ya bima ya afya hii hapa, ya mke wako hii hapa, zilishakuja na wanakata kila mwezi, chukua nendo mponye mke wako. Nikamwambia kama nikufa na afya, mimi Mungu amenituma kuja kuwaponya watu walio na matatizo kama ya kwake. Nikatoka nikaenda pale Muhimbili, wodi ya wamama, nikazunguka nyuma, nikapiga magoti saa 3 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Nimepiga magoti tu ninaomba, piga magoti tu ninaomba. Walinzi wanakuja pale kunitoa, wananiona nimeweka Biblia mbele ninaomba, wanaogopa kuja kunitoa. Naomba, jasho limenitoka, natamka maneno magumu, mpaka akaja mkuu wa walinzi. Alipofika na yeye kashawagombeza hawa, akafika na yeye akaniangalia saa 5 hiyo, akaniangalia, ukasikia anakafika anaambia wenzake, twendeni, twendeni. Na yeye akaniacha, kaendelea kuomba mpaka saa 12 za asubuhi. Nainuka kwenye maombi, naambiwa mkeo sasa ndo anaingia theater, damu imeshafika. Na mtu anaelewa vizuri, eh? Damu imefanyaje? Imeshafika na anaingia theater. Akajifungua salama, akatoka salama. Wakati Mungu anapotaka kukuthibitisha wewe ni nani, sio wakati ambao Mungu anakupa furaha. Mungu anapotaka kukuthibitisha wewe ni nani hapa duniani, akupe baraka za namna gani, akupe uzao wa namna gani, akuinue kwa kiwango gani, hakupi hivyo vitu wakati wa furaha. Anakupa hivyo vitu wakati ambao unaweza ukaiona kama dunia nzima imekuacha, wanadamu wote hawakupendi, na unaweza ukaona watu wote ni wabaya. Leo namtumikia Mungu mpaka nimeacha kazi ndani ya serikali miaka 10 ya utumishi wangu, sikuwahi kuchukua bima ya afya. Na bima ya afya hawana kumbukumbu zangu kwamba niliwahi kuingia hospitali yoyote nikatibiwa kwa bima ya afya, wala mwanangu wala baba yangu wala mama yangu. Imani yako inaongea. Imani yako inatakiwa iongee kuliko maombi yako. Imani yako inatakiwa iwe na nguvu kubwa kuliko sadaka zako. Imani yako inatakiwa iwe na nguvu kubwa kuliko ibada. Sababu ibada bila imani hapo unacheza. Sadaka bila imani hapo unacheza. Ungekuwa wewe je? Hivi karibuni nimeomba kazi Umoja wa Mataifa, nikapata kazi ya milioni 36 mshahara kwa mwezi. Nilikuwa na test tu kwamba nimetoka serikalini, vyeti ninavyo, elimu ninayo, hebu ngoja nijaribu kuomba. Pap! Kaitwa kwenye interview, nikaenda nikafanya. Ya pili nikafanya, ya tatu nikafanya. Naitwa naambiwa umepata kazi. Alafu umepata kazi, angalia washirika wenyewe kanisani. Alafu unaambiwa tunakupa milioni 36. Hey, mzee ungekuwa wewe vipi? Unasema ngoja niwe naenda, nakuja Jumapili kwenye ibada, si ndio? Kwa wakati ambao Mungu anahitaji kukuthibitisha, shetani anaweza kukutengenezea mazingira ya vitu vizuri unavyovihitaji ili ukose vitu vya baraka ambavyo ni vya kudumu. Kwa idadi hii hapa mliopo hapa sasa hivi hapa, ukimueleza mtu kwamba nimepata kazi ya milioni 36, Siwezi kwenda kwa sababu nina kanisa Mwenge-Mpakani. Anakuangalia hapo, unaweza kusema kuna watu mnachezea baraka, kuna watu mnachezea baraka. Hapo akiangalia ujenzi wenyewe mapengo mapengo, chini mavumbi. Huwezi kwenda juu bila kutoka chini kama una imani. Na hilo neno wewe unayetaka kufika mbali liandike. Huwezi kwenda juu bila kutoka chini. Lazima utafute mahala pa kurukia. Na hapo unaporukia ni pachafu, lakini ndipo panapotengeneza baraka zako. Ni dhaifu, lakini ndipo panapotengeneza baraka zako. Hauwezi kwenda juu unapopataka bila kutoka chini. Niliandika hilo neno kwenye maisha yangu mwaka 1999 mpaka leo. Ukienda kwenye profaili zangu zote za mitandao utaona kwamba huwezi kwenda juu bila kutoka chini. Ndilo neno ambalo nimeliandika. Sababu hapa chini ndipo panapokutengeneza, hapa chini ndipo panapokuandaa, hapa chini ndipo panapokuandalia tabia njema, discipline, kuumizwa na watu, yote unavitafuta hapa chini. Ukitaka ufike mbali sana, mnawaandika muandike. Ukitaka ufike mbali sana, penda ulipo. Ukitaka ufike mbali sana, penda ulipo. Na penda ulichonacho ili Mungu akupe unachokitaka. Love what you have so that God can give you what you need. Ulichonacho ndicho kinachoweza kusaidia kupata unachokihitaji. Kwa hiyo hata kama leo una kidogo sana, mimi bila nyie mlioko hapa siwezi kufikia watu 160,000. Lakini naanza na nyie. Ila hapa nilipo huwa najiona kanisa limejaa, limejaa mpaka wengine wanatamani kuniona kichwa. Yaani itakuwa nafika kipindi huko tunakokwenda, nikipita humu karibuni hivi, nikikusogelea hivi unasema Mungu nakushukuru kanikaribia.
Amina.
Unanielewa vizuri eh? Hey. Usipothamini kidogo ulichonacho leo, Mungu akupi kikubwa unachokihitaji. Sababu ili Mungu akuamini, lazima kwanza aone vile unavyoweza kutumia hicho kidogo ulichonacho. Ukishindwa kuitumia 1,000, Mungu atakupaje 10,000? Ukishindwa kuitumia 10,000, unataka 100,000 ya nini? Ukishindwa kuibudget 100,000, 1,000,000 utaiweza? Ukishindwa kuitumia 1,000,000, 10,000,000 utaiwezaje? Ukishindwa kuona thamani ya 10,000,000, 100,000,000 hautaweza kuiweza, utachanganyikiwa. Na ukishindwa kuimudu 100,000,000, Mungu hawezi kukupa 500,000,000. Kwa sababu gani? Hivi vyote vinaanza na kile kilicho kidogo, ndio vinakwenda kwenye kile kikubwa unachokihitaji. Sasa wewe uliyekuja hapa unataka vitu vikubwa, unataka mambo makubwa, unataka mifugo. Lazima ukubali kabisa kwamba kama nataka mifugo nianze na kuku mmoja. Na unaweza kaanza na kuku mmoja mpaka akafa, hajapata hata jogoo kula. Mwambie Mungu, huyu uliniandalia kula, ngoja nitafute mwingine. Rejesha tena kuku mwingine. Akifa mwambie Mungu, nipe tena kuku mwingine, lete tena kuku mwingine. Unataka ng'ombe wa kufuga, wakati hata bata kumfuga uwezi. Anza na bata, Ukiweza usafi wa bata asiyechagua sehemu ya kujisaidia, utaweza kutunza ng'ombe nyumbani kwako.
Amen.
Mgeni, umenielewa? Huwezi kufuga bata alafu unalilia ng'ombe. Mwache bata aje, unasindikiza wageni, alafu anapita kwenye kiatu cha mgeni anaachia pwi. Ukimudu hasira za mauzi ya bata, utaweza kuvumilia harufu ya kinyesi cha ng'ombe. Kuna mtu ameelewa hiyo lugha? Kwa hiyo kama wewe nyumbani kwako unataka mafanikio, anza na kuku. Mungu atakupa bata mzinga.
Amen.
Kama wewe ni kijana, baba huko hapa, waambie wanao waanze kufuga njiwa. Jua kabisa kwamba sio tu kwamba wanafuga njiwa, unawajengea uwezo wa kujua idadi ya njiwa, wanaongezeka, wamekula, wamelala, wamefunguliwa watoke. Unampa akili ya kufuga, akili ya kutawala, akili ya kuangalia mali zipo na mali zinaendaje. Unamwombea mwanao awe tajiri, umfundishe hata kufuga njiwa nyumbani. Siku hizi watoto wetu wanafahamu kutumia remote ya TV kuliko kutengeneza banda la njiwa. Lakini watoto wa zamani akifika darasa la 3 ameshajua kutengeneza banda la njiwa. Kwa siku hizi unaweza ukawa na watoto 20 nyumbani, hakuna hata mmoja aliye na habari hata ya kusema nifuge kuku, hakuna. Ila kila mmoja analilia umnunulie simu. Naombea uzao wako, Mungu awape watoto wako maarifa ya kuanza na vidogo ili waelekee kwenye vikubwa. Hata mimi leo nikishindwa kukuhubiri wewe bila umeme, bila maiki, Mungu atanipaje watu 160,000? Kwa kumbe leo Mungu ananikomaza koo, anakaribia kuniinua. Haya. Yaani ukizijua siri za Mungu hauwezi ukaumia na hali ulionayo. Ila ile hali ulionayo tumwambie Mungu, asante hapa nilipo leo, najua kuna mahali unanipeleka. Alafu nataka nikwambie siri, usiuchukie udhaifu wako. Upende udhaifu wako ili Mungu ageuze udhaifu wako kuwa thamani ya maisha yako. Aliyenielewa lazima atapiga makofi kwa shangwe na vigelegele. Kama wewe ni maskini, usijichukie. Kama una watoto wezi, usiwachukie. Kama una watoto wako hawana elimu, usiwachukie. Mwambie Mungu, asante kwa ajili ya hawa ulionipa, maana kuna mahala wewe unahitaji wafike. Unatoka nyumbani kwako unakutana na vijana, unasema vijana wa jambo au wenda wazimu, nimewaacha hapa nyumbani tu, hata kanisani hayataki kwenda. Umewaitaje? Umewaitaje? Usimnenee mwanao neno lolote lisilo la baraka katika maisha yako, hata kama amekukosea. Mgombeze, lakini muachie neno lililo la baraka. Leo asubuhi hii tunakwenda kufanya mambo mawili. Kuna wagonjwa wawili pale madhabahuni ambao tunahitaji kuwahudumia sasa hivi, baada ya muda mrefu sana, tokea mwaka jana nadhani mwezi wa 9 hatujawahi kufanya operation Hatujawahi kufanya vipimo vikubwa wala kazi yoyote kubwa ya madhabahuni. Mungu ameturejeshea hii neema ghafla tu jana jioni. Ilikuwa ni ghafla jana jioni, hatukutarajia. Ndio maana nawaambia kwamba mambo ya Mungu yanakuja katika majira ambayo haujajiandaa.